Na masala ama katika sehemu mbili tatu, lakini tumekubaliana na tuko pamoja katika masail zote zingine, na hiyo ndio iwe shiari yetu. Barakallahu fikum. Na sasa nachukua fursa hii kumkaribisha Sheikhna Faisal Al-Amudi kwa introduction remarks. Falyatafaddal mashkuran maajuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. La kwanza kabisa napenda kukariri kutoa mabruk kwa ndugu yetu Abdul Halim, na mimi kwangu yaweza kuwa ni fakhri zaidi kwa sababu ni classmate wangu, tumekuwa pamoja Al-Azhar, tumesoma pamoja na namjua vizuri kwa mengi. Miaka 5 kuishi na mwenzako, bila shaka yeye ananielewa na mimi namuelewa. Na mazungumzo yangu kwa hakika ni mafupi sana. Fikra ya KENFAT au Kenya Fatwa Council ilianza takriban mwaka wa 2014, ni kitambo sana, si jambo la jana wala juzi. Ikaendelea fikra hii kupikwa na kuangaliwa na uwezekano wake, kwa sababu ni jambo kubwa, mpaka mwaka wa 2018 ndio ikafika wakati ambapo kwamba imeonyesha ni dharura jambo kama hili tusiendelee tena kufikiria zaidi, wakati umefika. Ikafanyiwa usajili lakini bila ya launching. Kisha ikaingia corona ikazima mambo yote, mpaka mwaka huu ndio ikaweza kufanyiwa launching kubwa iliyoweza kufanyika Nairobi kwa sura ya kupendeza, kushirikiana nchi jirani na ulama na wafanyabiashara kama ilivyoshuhudiwa. Na sababu kubwa ni kuwa tulifanya kama scanning kuangalia Kenya kuna kitu gani zaidi, tukakuta vyama vilioko katika Kenya viko katika aina tatu. Ya kwanza, pamoja na kuwa tutaita kama chama, lakini yani vitu vyenye kuhudumikia Waislamu tuliona ziko mara tatu. Kuna upande wa judiciary ambao kwamba ni kadhi, kisha tukaona pia kuna upande wa vyama ambavyo kwamba vinatafuta haki za Waislamu katika serikali na kuhakikisha any opportunity inayotokea kwenye serikali na sisi hatukai nyuma. Tukaiona kama SUPKEM, CIPK, NAMLEF, vyama ambavyo kwamba vinajaribu kutetea haki katika serikali. Na sehemu ya tatu tukaona ni vyama ambavyo kwamba va khairat, va charity. Huyu atajenga msikiti, huyu atafanya kisima, huyu atafanya ile. Lakini tukakuta Kenya bado iko haina daril ifta, haina mahali pa fatwa. Na fatwa itakuwa ni kitu kinahusiana sana na fikra, ideologies. Fikra ni kitu ambacho kwamba chahusiana sana na maisha yanavyobadilika, biashara, siasa, mujtama, zote hizi huwa zinahitajia jambo hili la fatwa. Ndio hapo tukaona ni muhimu tuanzishe kama vile nchi nyingine ambazo kwamba ziko nazo. Na challenges ambazo kwamba tuziona sana Kenya tuko nayo katika upande wa fatwa ni kutokuwepo Kenya Fatwa Council. Ndio maana watu wana import fatwa. Huyu ana za Saudia, huyu ana za Misri, huyu ana za Yemen, huyu ana za Sudani, huyu ana za Malaysia. Na wakati sisi culture zetu na mambo yetu mara nyingine haziingiliani na kule, na hapo kunatokea conflict na labda hata kugombana vile vile. Wakati kazi ya fatwa ni kuchunga mtu, kuchunga mahali, kuchunga wakati. Fatwa lazima iangalie mambo matatu. Huwezi kuchukua fatwa ya nje ukaja ukaipeleka mahali pengine. Lingine pia tukaona Kenya fatwa zake huwa ni za individual. Shekhe huyu ana fatwa, shekhe yule ana fatwa, msikiti huu una fatwa. Kwa nini kusiwe na institution sasa? Fatwa ina watu wingi, sio ina mtu mmoja. Haya ndio yakawa ni mambo yalosukuma zaidi kuweza kusimamisha chombo kama hichi, na alhamdulillah chombo kimesimama na kimeweza kujenga ilaka nje na ndani.
Pamoja na kuwachatembea polepole, na kutembea kwake polepole ni maana insha Allah taala tunavyotarajia chajenga misingi thabiti. Kwa haya machache ya kuzungumzwa ni mengi, lakini program ni ndefu, nitatosheka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran jazilan Sheikh Faisal Al-Amudi kwa utangulizi wako huo, na nafikiri kwa kifupi sote tumeweza kufahamu KEMFAT imetoka wapi na yasimamia nini, na atakayekuja baada yake kumpokeza Sheikh Faisal ni Sheikh Ibrahim Saadallah. Sheikh Ibrahim Saadallah pia naye atatupa introduction nyingine, falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala man ursila rahmatan lil alamin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Baada ya himdi na swala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza nachukua fursa hii kuweza kumpongeza na kumwombea Mungu Chief Kadhi wetu ambaye tuko naye hapa, Maulana Abdul Halim. Pia nachukua fursa hii kuweza kuendeleza malengo ya Fatwa Council kama alivyotangulia mwenzangu Al-Ustadh Faisal Al-Amudi. Malengo yake ni makubwa, nayo ni kuunganisha Waislamu wote wa East Africa, Afrika na pia na ulimwengu. Ukiona wakati ambapo imeanzishwa ni muda mfupi sana, lakini katika yale malengo ambayo iliundwa kwa sababu yake tunaona inatekelezwa moja baada ya jingine. Kwa mfano, baada ya kuanzishwa au kusajiliwa, tumeona ya kwamba Kenya Fatwa Council iliimarisha na kuzidisha ule umoja wa East Africa. Hata ndio kaona ya kwamba wakati wa kuanzishwa rasmi kulihudhuriwa na mamufti wa kutoka katika nchi zetu jirani ya East Africa, ikiwa ni Zanzibar, Tanzania bara, Uganda, Ethiopia, Somalia na Burundi na kwingineko. Hii yote ikionyesha kwamba lengo lake lilikuwa ni kujenga umoja na ushirikiano kati ya Waislamu wa East Africa. Pia lengo kuu lilikuwa pia kujenga uhusiano na ofisi ya Chief Kadhi ambaye sasa ni former Said Muhdhar. Aliweza kuhudhuria katika vikao mbalimbali vya kuanzisha hiki chama chetu cha Fatwa Council, na Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Kwa hivyo tumekuwa na uhusiano mzuri na ofisi ya Chief Kadhi aliyokuweko na hata yule ambaye amekuwako na yule ambaye kwamba anaingia katika hicho cheo, na Mwenyezi Mungu ampe nguvu ya kuweza kukiongoza hicho cheo kwa uzuri sana. Pia kumekuwako na kazi kubwa ya kujenga uhusiano na East Africa Moon Sighting. Yaani badala ya kila nchi katika Afrika Mashariki iwe ikitizama mwezi kivyake, lakini tunaona Fatwa Council imefanya juhudi kuona kwamba tunashirikiana katika East Africa kuweza kufuatilia mambo ya mwandamo wa mwezi katika miezi yetu ya Kiislamu. Kadhalika kununua vifaa vya mwezi na kufanya training ya watu 30 kutoka maeneo tofauti ya Kenya. Hii ni kazi ambayo kwamba pia Fatwa Council Imefanya ili jambo hili liweze kufanywa kwa makini na liweze kufanywa kwa umoja na kwa ujuzi. Kadhalika ilianzisha katika Fatwa Council kuna subcommittees mbalimbali ambazo kwamba zinahusika katika masuala mbalimbali ya kidini na pia ya kiijtimaia. Kwa mfano kulianzishwa kamati ndogo ya ibadat, worship committee, alafu ahwalu shakhsia, alafu financial transaction committee, muamalat, alafu women affairs committee, alafu social issues committee, alafu crescent sighting committee. Kwa hivyo utakuta kwamba katika yale malengo ambayo ilianzishwa hii Fatwa Council imeanza kutekeleza moja baada ya nyingine, na tuombe Mungu ipate kuendelea hata na zaidi, na lengo kubwa ni kufanya Waislamu tuwe na kalima moja, tuwe na msimamo mmoja bila ya kutofautiana kama alivyotutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu juu ya hiyo imeanzisha pia ofisi mbili, moja ya Nairobi ambayo iko kwenye matayarisho na ya pili ya Mombasa ambapo tuko hapa, iko tayari hapa Masjid Konzi, ambazo ni ofisi ambazo zinashughulikia masuala ya Fatwa Council, na kuna nia pia ya kuanzisha katika kila kaunti ya Kenya ofisi ambayo kwamba itakuwa ni ya Fatwa Council. Kwa hivyo kwa hayo malengo machache na muhimu sana ambayo kwamba ndio sababu ya kuundwa Fatwa Council, tujaribu sana kushirikiana nayo ili tuone ya kwamba inatimia na tunaendelea kwa njia ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa kuwaimbia kasida isemayo furaha hakika isiyo kifani. Tumefurahika furaha nyoyoni, Abdul imepita Mwaneba Huseni. Tumefurahika furaha nyoyoni, Abdul imepita Mwaneba Huseni. Furaha hakika isiyo kifani, furaha hakika isiyo kifani, furaha hakika isiyo kifani, dua kuitika Ilahi manani, furaha hakika isiyo kifani, dua kuitika Ilahi manani, waheri hakika kwetu waumini, Mola amekuweka ukae kitini, waheri hakika kwetu waumini, Mola amekuweka ukae kitini, furaha hakika isiyo kifani, furaha hakika isiyo kifani. Tumefurahika furaha nyoyoni, Abdul imepita Mwaneba Huseni. Tumefurahika furaha nyoyoni, Abdul Kifani. Tumefurahika furaha nyoyoni, Abdul imepita Mwaneba Huseni. Tumefurahika furaha nyoyoni, Abdul imepita Mwaneba Huseni. Furaha hakika isiyo kifani, furaha hakika isiyo kifani, furaha hakika isiyo kifani. Allah kakuweka mkubwa nchini, furaha hakika isiyo kifani. Allah kakuweka mkubwa nchini, Allah takushika Mola Rahamani, upate kufika mafanikioni. Allah takushika Mola Rahamani, upate kufika mafanikioni. Furaha hakika isiyo kifani, furaha hakika isiyo kifani. Tumefurahika furaha nyoyoni, Abdul imepita Mwaneba Huseni. Tumefurahika furaha nyoyoni, Abdul imepita Mwaneba Huseni. Furaha hakika isiyo kifani, furaha hakika isiyo kifani, furaha hakika isiyo kifani. Uwe na baraka Chief Kadhi wa Shani, furaha hakika isiyo kifani. Uwe na baraka Chief Kadhi wa Shani, uwe wasifika kote duniani, kwa kule kuleta umoja nchini. Uwe wasifika kote duniani, kwa kule kuleta umoja nchini. Furaha hakika isiyo kifani, furaha hakika isiyo kifani. Tumefurahika furaha nyoyoni, Abdul imepita Mwaneba Huseni. Tumefurahika furaha nyoyoni, Abdul imepita Mwaneba Huseni. Furaha hakika isiyo kifani, furaha hakika isiyo kifani, furaha hakika isiyo kifani. Shukran.
Furaha hakika kikweli kweli sio kifani, kwani si kawaida kuweza kwanza kuwapata machifu kadhi watatu waliotangulia wote wako pamoja na sisi hayyan wa fi sihatin tamma, mashallah.
Na wote wako kwenye meza moja. Tuko na Maulana Al-Qadhi Al-Qudha Al-Mutaqaid Sheikh Muhdhar yuko na sisi pale. Tuna kabla yake Sheikh Hamad yuko na sisi hapa mashallah, na tuna kadhi machief kadhi wetu mpya, yani machief kadhi watatu katika asili yetu hii ambao kwamba sote mashallah tumeweza kuwadiriki, tuko nao. Hii ni sharafu na neema kubwa, wote wajisikie wako nyumbani. Naam, na sasa ningependa kumkaribisha ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi, aje atuzungumzie kuhusu undugu wetu wa Kiislamu, naye si mwingine bali ni Sheikh Yusuf Abdo. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Dakika ni 7. Nikianza kwanza kabisa ningependa kumpongeza Sheikh Abdul Halim kwa cheo hiki na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsahilishie kwenye jukumu kama hili. Pili, kutambua uwepo wa wote kwa jumla, wakiwepo makadhi, wakiwepo maulama, wakiwepo viongozi wetu wa kijamii, yani wanasiasa, mashekhe, maduati, dada zetu. Mwenyezi Mungu awajazie kheri nyote kwa kufika eneo kama hili kwenye kikao kama hiki cha kheri. Ama yale niliyotakiwa niyazungumze, wao wote wanajua kuwa dakika 5 siwezi kuzungumzia umuhimu wa undugu wa Kiislamu, lakini nitatajataja tu hivi kile nitakachojaliwa. Mwenyezi Mungu akitie baraka, huenda yakawa maneno machache haya, lakini yakabarikiwa na tukaweza kuchukua mazingatio. Ndugu zangu, undugu al-ukhuwa, undugu ni mafungamano ya mwanadamu kwa mwanadamu, yanaweza kuwa ni ya kidamu, yani ya kinasaba, yanaweza kuwa ni ya kidini na yanaweza kuwa ni ya kiasili pia, kama mwanadamu mwenzako. Ukhuwa huu ndugu zangu ndio ule unaosema mufrada tushtaq min maana al-ikha, fal-insan akhul insan, mwanadamu ni ndugu yake mwanadamu. Innal insana akhun li bani naw'ihi mahma kana al-farqu bainahuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msingi huu ameutaja katika Suratul Hujurat, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Nafikiri kuna baadhi ya aya si tafsiri, najua wengi walio hapa ni mashekhe na maulama. Ndugu zangu, hapa Mwenyezi Mungu amesema litaarafu, kataja hasa lengo, sababu kujuana kisha kusipatikaniwe malengo haisaidii. Hata Waswahili wanamsema, wanasema undugu ni kufaana wala sio kufanana. Kwa hiyo Mungu aliposema nyote mtoka kwa Adamu na mkaumbwa tofauti tofauti ili mujuane, basi kujuana maana yake hapa ni kusaidiana, kunasihiana na katika kila la kheri kushikana nyote kama wanadamu. Kisha Mwenyezi Mungu ametutajia manabii na kaumu zao, lakini lugha ya Qur'ani ilivyo nzuri, ili tu kutaka wanadamu wajue kuwa wao ni ndugu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutajia mfano wa Ad, akasema wa ila adin akhahum huda, na Ad walitumiwa ndugu yao. Mungu anajua kwamba kaumu yake ilimkanusha, hum aslu wamepinga sheria za Allah, lakini Mungu bado amesema wa ila adin akhahum, na kwa Ad alituma ndugu yao. Wa ila Thamud akhahum saliha, na Thamud pia wakatumiwa ndugu yao. Huu ni undugu wa kibinadamu. Kisha tukitoka hapo sasa tuje katika undugu ambao ndio wenye nguvu zaidi, ni undugu wa kiimani. Aliye Arabuni, aliye Uzunguni, aliye Afrika, wote kwa kuwa wasema la ilaha illa Allah, na mimi nasema la ilaha illa Allah, fahum ikhwani. Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka sababu yoyote ya undugu huu wa kiimani uvunjike. Akatueleza kwenye Qur'ani hakuna kitu kinachoweza kuvunja undugu wa kiimani, hakuna. Hata kwenye aya ya kisasi, maanake hakuna jarima kama jarima ya kuua.
Lakini Mwenyezi Mungu asema faman ufiya lahu min akhihi shay fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Yani na yule atakayesamehewa, maana kisasi ni mtu auawe, lakini yule atakayesamehewa kutoka kwa ndugu yake, basi ile dia aitoe kwa maarufu, na mwenye kuidai aidai vile vile kwa ihsan. Hapa Mwenyezi Mungu amemuita aliyeua ndugu wa aliyeuawa, na aliyeuawa ni ndugu ya aliyeua. Ikiwa huu ni mfano wa mtu mmoja, angalieni mfano wa kundi na kundi kwenye Suratul Hujurat, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, makundi mawili ya waumini hata wakapigana, fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mubasharatan Allah sema innamal mu'minuna ikhwa. Idhan hatta alqital, hata kukatokea vita, watu wakapigana, watu wakatukanana, watu wakatofautiana, undugu wa dini bado utaendelea kubaki. Mwenyezi Mungu asema innamal mu'minuna ikhwa. Tayib, kumalizia, mal matlub, kama sisi ni ndugu, sisi ni ikhwa mpaka kiyama, kinachotakiwa mustalzamat. Ukisema huyu ni ndugu yangu Muislamu, basi hayo pia Mtume ametueleza kwenye hadithi mbili. Hadithi ya kwanza an Abi Huraira, na tafsiri Kiswahili, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala haqqul muslim ala almuslim khams: raddu salam, iyadatu almarid, ittiba'u aljanaiz, ijabatu ad-da'wa, tashmit al-'atis. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin li Muslim haqqul muslim ala almuslim sit. Qil ma hunna ya Rasulullah? Qala idha laqitahu fasallim alayhi, wa idha da'ak fa'ajib, wa idha istansahak fansah lahu, wa idha 'atas fahamida Allah fashammithu, wa idha marid fa'ud, wa idha mata fatba'hu. Na hadithi ya pili ni Abu Huraira radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslim akhu almuslim la yadhlimu wala yakhdhulu wala yukdhibu wala yahqiruhu. Attaqwa hahuna. Baada ya mafundisho yote haya ya Mtume, tunatakiwa sisi tuchukue ibra kama ndugu wa dini. Tofauti kama alivyosema Sheikh Rashad, hazikuisha, haziishi na hazitoisha, na kufahamu vipi tutaamiliana na zile tofauti. Asema mwanafunzi katika wanafunzi wa Imam Abu Hanifa, asema tulitofautiana na Imam Shafi'i, lakini sijaona mtu mwenye akili kama Imam Shafi'i. Baada ya furqa alinifuata yeye akaniambia, awala yanbaghi awala yastaqim an nakuna ikhwanan wa in lam nattafiq ala mas'ala, hatuwezi tukawa ni ndugu hata kama hatukuwafikiana. Muislamu ni ndugu yangu, awe Ejemi au Mwarabu, imani yake ndiyo yangu, ziwe tofauti madhehebu, ndivyo kataka Mola wangu, awe Shafi aweje, sote ni ashabu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, shukran jazilan Sheikh Yusuf. Na mimi naona hizi ndio hivyo hivyo, ukimwambia shekhe dakika 7 anabana dakika 7, kisha anatoa vitu vya kisawasawa. Tungemwambia nusu saa hapa angekwenda karudi, lakini amekuwa kwa precise kizungu, yani mada amegonga ndipo na kenda zake amemaliza. Mashaallah, shukran ya Sheikh Yusuf, innal bayana la sihra. Mwenyezi Mungu atuzidishie. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tayib, ikhwata al-afadhil, kwenye meza tumewekea fomu, tuomba mzijaze jina lako na namba ya simu na email. Hii ni katika kubuild social capital. Kubuild, so ilikuwa kwa kazi kubwa kuwalikeni nyote hapa. Mashallah, holi imejaa, twashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, haikuwa kazi ndogo, lakini tunataka siku usoni hatutafutani tena vile tulitafutana kama vile tulivyotafutana sasa, itakuwa kazi ni sahali biidhnillahi karim. Ndugu zangu, vyoo vya wanaume ukitoka kwa nyuma ukienda mbele ya holi hii utapata vyoo vya wanaume, na usiogope, kuna kimoja kimeandikwa ladies, lakini leo ni cha wanaume pia. Usiogope, leo ni vya wanaume pia. Kina mama, vyoo vyenu ukitoka kwa mlango wenu pale utazunguka.
Ile sehemu nafikiri nyinyi mwaijua kumpambia bibi harusi. Leo tumewekeni nyinyi hasa, ndipo mtaswali na pia pana sehemu ya mtu kujisaidia. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Tunaenda kwa tunamkaribisha Sheikh wetu Sheikh Said Ali Hassan, ana mashairi ya Kiarabu mazuri, sikizeni kwa makini. Sheikh Said Ali Hassan katika hadhara hafla moja nilihudhuria, aliitwa Adib al-Asr. Sheikh Said, karibu karibu, tafadhal mashkura maajura, tutegeni masikio yetu. Barakallahu fikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. والشعراء يتبعهم الغاوون، ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلى آخر الآية. Dakika sikuambiwa ni ngapi, na alhamdulillah kwa kuwa sikuambiwa dakika zangu ni ngapi, nimefurahi sana. Ndugu zangu, shairi ambazo mimi nimesimama kwa tabrik na tahania ya Chief Kadhi wetu wa 10 katika Kenya. Kwanza sura ndogo katika shairi. Shairi zina athari sana, na shairi hubadilisha hali kwa haraka sana. Katika tarikhi tuambiwa kulikuwa na kabila wakiitwa Anfu Naqa, pua ya ngamia. Kabila hili lilikuwa likidharauliwa sana katika majlisi, wakitaka kuzungumza ambia, kwenda wewe ni Anfu Naqa wewe. Wakamtafuta shairi mmoja mzuri hodari, wakampa kitu kizuri ili awaandikie kasida ibadilishe ile hali yao katika jamii. Basi yule shairi akafanya bidii yake, akaandika, akasema katika aliyoandika, qaumun humul anfu wal adhnabu ghayruhum man dha yusawi bi anfi naqati dhanaba. Qaumun, watu, humul anfu, hawa ndio pua, wal adhnabu ghayruhum, na wasiokuwa wao ni mikia. Man dha yusawi bi anfi naqati dhanaba, ni nani ambaye pua ya ngamia aifananisha na mkia? Basi ubeti ukabadilisha, wakawa jamii sasa ya watambua ni watu gani. Shairi zina athari kama hiyo. Na niwape kisa kidogo kabla ya kutoa shairi zangu. Kulikuwa na mfalme mara nyingi akikusanya mawaziri wake na shuara, kukiandikwa mashairi, watu wakifurahi, na mwisho wa yote huwa ni yeye mfalme huandika. Watu wakaathirika, na hata kama si nzuri, lakini kwa kuwa ni za mfalme zikahusifiwa. Lakini kulikuwa na bana pale Nasiruddin, yeye katika majlisi hakuathirika. Mfalme akamwangalia baada ya kumalizika, akamwambia, mbona wewe sikukuona kutingishika? Akamwambia, Maulana, hazikuwa mtingishiko nini? Mfalme akamrisha afungwe yule bwana. Kenda akafungwa, lakini wanaozuoni wakamwombea akafunguliwa. Ilipokuja kipindi kingine, watu wakahudhuria, mashuara na mawaziri na yeye, watu wakaandika, wakamaliza, wakatoa. Ilipofika dori la mfalme, akasimama mfalme akaimba shairi zake yule bwana vile vile, ikawa ni kama mara ya kwanza, hata hakutingishika. Mfalme akamuuliza, vipi shekhe? Akamwambia, hata leo pia hazikuwa. Yule bwana akaenda akafungwa mara pili. Sasa ilipokuja mara tatu na shairi zikatolewa, lilipofika dori la mfalme, yule bwana hakutingishika kama mara ya pili na mara ya kwanza. Mfalme alipomaliza, yule bwana akashika viatu vyake, akaulizwa, wenda wapi? Akasema, nenda jela, sina haja ya kupelekwa leo, sababu hizi pia leo hazikuwa, kwa hiyo sina haja ya kupelekwa jela, wacha nende mwenyewe. Jamani, nimeandika kasida hizi, kama zimekuwa alhamdulillah, kama hazikuwa mtanipeleka jela. Qasidatu at-tahni'ati wat-tabriki bi rais qulati Kenya al-jadid al-ashir.
Sikuandika al-ashir, lakini wacha niishirie kwamba huyu ni Chief Kadhi wa 10. Nafikiri tarehe tunajua Chief Kadhi wetu wa kwanza wa Kenya kwa Said Abdurrahman bin Ahmad Sagaf mwenye Abudi. Chief Kadhi wa pili aliofuatia akawa ni Sheikh Suleiman bin Ali Al-Mazrui. Chief Kadhi wa tatu wa Kenya akawa ni Sheikh Alamin bin Ali bin Abdullah bin Nafi Al-Mazrui. Chief Kadhi wa nne ndani ya Kenya akawa ni Al-Habib Said Ali bin Ahmad Al-Badawi. Chief Kadhi wa tano ndani ya Kenya akawa ni Sheikh Muhammad bin Qasim Al-Mazrui. Wa sita ndani ya Kenya akawa ni Sheikh Abdullah bin Saleh Al-Farisi, kikosea mtarekebisha. Wa saba akawa ni Sheikh Nasir An-Nahdi. Wa nane akawa ni Sheikh Hamad bin Sheikh Muhammad bin Qasim Al-Mazrui. Wa tisa ni Maulana tunaye hapa As-Sayyid Ahmad bin Hussein Al-Mihdar, Sheikh Abdul Halim ibn Sheikh Uthman Hussein bin Uthman ni Chief Kadhi wetu wa 10 ndani ya Kenya. Chief Kadhi wa 10 ndani ya Kenya kwa taratibu hii, na kama nimekosea basi nitarekebishwa. Qasidatu tahnia والتبريك برئيس قضاة كينيا الجديد الشيخ عبد الحليم ابن الشيخ حسين بن عثمان حفظه الله وكان الله معه أينما كان. أخي عبد الحليم حبيت خيرا وزودت العلا وملئت نورا. أخي عبد الحليم سموت شأنا وفي كينيا نراك علوت قدرا. أخي عبد الحليم لك القوافي أتتك تزف تهنئة وبشرى. بعلمك بل بحلمك سدت قوما وصرت أمامهم والله بدرا. بعلمك بل بحلمك سدت قوما وصرت أمامهم والله بدرا. رئيس قضاتنا هاك التهاني ومدحا صيغ من جراك شعرا. رئيس قضاتنا هاك التهاني ومدحا صيغ من جراك شعرا. رئيس قضاتنا فارفق بشعب يسير وراك يرجو منك نصرا. رئيس قضاتنا فارفق بشعب يسير وراك يرجو منك نصرا. رئيس قضاتنا يا ابن الحسين لقد صرت الإمام وطبت ذكرا. رئيس قضاتنا يا ابن الحسين لقد صرت الإمام وطبت ذكرا. لقد توجت ما قد عز شأنا لذا فاشرح بذا التتويج صدرا. لقد توجت ما قد عز شأنا لذا فاشرح بذا التتويج صدرا. فقم واسلك بنا نهجا سويا ونور دربنا واملأه يسرا. فقم واسلك بنا نهجا سويا ونور دربنا واملأه يسرا. ووحد صفنا واعمل مجدا لإصلاح تنال بذاك شكرا. ووحد صفنا واعمل مجدا لإصلاح تنال بذاك شكرا. وشيد أمرنا في كل حال وجنبنا لدى التشييد عسرا. وشيد أمرنا في كل حال وجنبنا لدى التشييد عسرا. بحلمك نأمل التقويم فعلا وهذا مرتجى للناس ترا. بحلمك نرتجي التقويم، بحلمك نأمل التقويم فعلا وهذا مرتجى للناس ترا. بحلمك نرتجي تجميع شمل لأتباع الهدى برا وبحرا. ونسأل ربنا يرعاك دوما ويبعد عنك من يؤذيك هجرا، ونسأله يديم لك المعالي لننشق منك في الأعمال عطرا، ويحفظكم ويلبسكم قبولا لتمسي في بناء المجد برا. صلاة الله يتبعها سلام على من جاءنا بالوحي ذكرا، وآل أنجم الإسعاد ترا، ومن كانوا لدى التعليم فخرا، مع الأصحاب ما قال المهني أخي عبد الحليم حبيت خيرا. Kama zimekuwa dua, hazikuwa msinipeke jela. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Shukran Sheikh Said Al-Hassan wa barakallahu fik. Ingekuwa wakati upo tungemwambia afanye tarjama, lakini tunataka mubaki na shauku wale ambao kwamba hawajui lugha ya Kiarabia wajifunze. Na ndio tofauti ya vikao vya wanachuoni na vikao vingine. Lugha ya Kiarabu tunataka mjue ndo afdalul lughat alalam, ndo lugha bora zaidi kushinda lugha zote zingine kwenye dunia hii. Naam, barakallahu fikum, shukran wa jazakumullahu khair. Na sasa nachukua fursa hii adhimu kumkaribisha Ustadha Nafisa. Ustadha Nafisa, mpelekeni microphone. Ustadha Nafisa, una dakika 5 na sekunde 1. Ustadha Nafisa Khitami, Ustadha Nafisa Khitami, mama yetu, Mungu akujaze kila la khair, wajulikaniwa kwa kuelimisha mabanati zetu, mashallah. Una dakika 5 mama na sekunde 1 tu. Barakallahu fik, tafadhal mashkuran maajura biidhnillah. Maiki pelekwe kwa Ustadha Nafisa law samaht. Aina.
Shafika.
Shukran mama.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillah. Kwanza kabla yote, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake, kwa fadhila zake, na haswa neema kama hini. Hini ilikuwa neema kubwa sana, hata tunaweza kunena labda neema hini ni neema ambayo Mtume ameitukuza, ameikadiri kwa wakati hunu wetu sisi. Maanake hunu ndo wakati ambao wahitajia sana. Hunu ukadhi ni kitu kimewekwa na Saidna Umar, na kadhi mwenyewe Mtume alianza ndiye mwenye kuongoza na kuweka ile mifumo yote ya makadhi na maongozi. Na sisi tumeweza kuambiwa kwa uongozi wote kutoka kwa Mtume. Alhamdulillah, manake hunu ndo wakati kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru neema kama hini, na tumshukuru na huyu ambaye amezoetwa sasa, huyu Chief Kadhi wetu Sheikh Abdul Halim. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuetea, na tumwombea Mungu sana, Mwenyezi Mungu ampe muawana na muwafaka, kwani hiyo ndio kitu kikubwa sana kumwafikia na kumwezesha katika kulichukua jukumu kama hili, kwani hili ndio jukumu kubwa sana kushinda la urais, kuliko la yote hayo yaliyoko. Hili ndio jukumu kubwa sana, kwani hili ndio jukumu la dini. Mengine ni majukumu ya kimaisha tu, lakini hili ndio jukumu la dini ambalo la kutufaa hapa duniani na mpaka kesho siku ya akhera. Basi tumwombea Mungu sana, Allahu yuwafiqhu wa yu'inuhu kama yuhibbu Allah wa yarda. Tufurahike, tunufaike siku zote tukiishasha kwa jambo kama hili, maanake kwa hakika hali watu wote hazina haja, tumepata dakika 5 tu na hatuna mengi, lakini mimi nataka kutoa nasaha yangu, maanake mumemwalika Chief Kadhi kusudi kumpongeza Na kumpa pia kula mmoja nasaha yake, kwani tumeambiwa dinu nasiha. Dini ndio katika kitu ya kusimamisha dini. Mimi natoa nasaha yangu kwa kuwa katika ofisi yake ya Chief Kadhi aweke na chumba cha mwanamke ambao mwanamke mwenyewe awe ni mwanamke mualima, ambao mwenye ilmu, ambao mwenye dini, awe ndiye msaidizi wake. Sisi wanawake tuwe tukitaka kwenda kokote tupitie kwa huyu mwanamke, maanake hii ndio katika suna ya Mtume aliyoiweka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaweka siku ya wanawake alimweka na mke wake Sayyidatuna Aisha, baada ya kumsomesha, kumfundisha, kumpa shahada, basi yeye akawa yeye ndiye mwenye kumweka, kwa sababu sisi wanawake huwa kuna mambo mengine na mwanamke wakati wale akenda, wengine huwaona hamaki zake, aweza kuna maneno mbele ya mwanamume, ambayo mwanaume huwa mwenyewe Mtume alikiona haya, basi yeye huyu mwanamke apitie kwa ule mwanamke ndiye mwenye kuyatukua ile mashtaka, na ule mwanamke yeye ndiye mwenye kuyapeleka kwa Chief Kadhi. Tutapendelea sana tutoa nasahini na tutafurahika sana, maanake tukisikia ile hali za wanawake sura hiyo, kwa hakika twajulikana sisi wanawake wengi wetu, na kutokea ile mambo sura ile hayaendi uzuri, mpaka hutokea izara tupu basi ndio tusikialo basi, mpaka wengine hushindwa kwenda kwa Chief Kadhi. Basi kwa hili ndio nasaha yangu, walillahi alhamdu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yuma, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Wallahi Yuma, umezungumza maneno kama wanawake 50. Naam, Maulana Chief Kadhi, ushapata habari hiyo. Wakina mama wanaomba Women's Desk. Ya Women's Desk angalau waje waeleze mengine, waeleze wanawake wenzao. Waweza elezwa kina Rishadi akasema afadhali uache mkoe mimi. Sasa ningependa tumefika nafasi ya kuwapatia rijali wetu wa kisiasa, na ningependa kuchukua fursa hii kwanza nimkaribishe MC wetu wa maeneo yetu haya, MCA wetu, kijana wetu, MC wetu, host wetu, wadi yake hii, alhamdulillah rabbil alamin, kijana wetu Abdurrahman Hussein, wenyewe anasema anza fresh, amkue tu alafu tuendelee. Anayo mic. MC amkue watu wako, geuka basi wakuone, njoo hapa.
Shukran.
Dakika moja tu.
Aya.
Waamkue.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrahman Hussein na mimi ndio MCA wa Old Town. Nachukua fursa hii kwanza kuwakaribisha nyote hapa Kizingo, mjihisi mko nyumbani. La pili, ningependa kuchukua fursa hii kumpongeza Chief Kadhi wetu Honorable Abdul Halim Hussein. Nasema Mwenyezi Mungu akuwezeshe. Wa jazakumullah khair. Shukran.
Shukran wa jazakumullahu khair. Na sasa ningependa pia CEC waziri wetu wa elimu pia amkue Abu Yasir Dr. Mwarali, hapo hapo ulipo, sitaki uchoke.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nampongeza kwanza Chief Kadhi na namuona gavana uko hapa, bosi akiwa hapa huwa sisi hatuwezi kuzungumza, lakini huyu ni rafiki yangu wa karibu sana Chief Kadhi, na nimekuwa na yeye kwa muda mrefu. Nitakuomba tu bana, wizara yangu ya elimu inatakiwa ifanye kazi na wizara yako, tunasema na ofisi yako Chief Kadhi, kwa ukaribu sana, na inshallah Mombasa yetu itazidi kung'aa tukiwa nayo huko kwa ofisi. Jazakumullahu khairan, na Mwenyezi Mungu aitie baraka hafla.
Shukran, shukran Dr. Mwarali. Na sasa nachukua nafasi kumkaribisha CEC wa Trade and Tourism Muhammad Osman, pia naye amkue.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Mohamed Osman, mimi ndio waziri wa Trade, Tourism and Culture. Pongeza Chief Kadhi wetu, tukushukuru, tukupongeza. Shukrani.
Na sasa nachukua fursa hii kumkaribisha MP wetu wa East African Assembly Naye si mwingine ila ni Honorable Suleiman Shahbal. Falyatafadhal mashkuran maajura, nakupa dakika 5 za witri. Barakallahu fik.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maali Sheikh Abdul Halim Hussein, Chief Kadhi wetu mpya, Sheikh Muhdhar, former Chief Kadhi, Sheikh Hamad, former Chief Kadhi, mzee wetu Mzee Mwenye Baba, Profesa Abdul Ghafur, mashekhe wote walioko hapa, ndugu zetu wa kike na mama zetu, assalamu alaikum tena. Mimi nilipoambiwa nije niseme hapa nikawa na wasiwasi kidogo, manake mbele ya mashekhe nitasema nini hapa, na kuna watu hapa ambao elimu yao na experience yao ni mara mia kuliko yangu. Lakini nikakaa nikafikiria, nikaanza kujiuliza kitu gani tutasema hapa, na nafikiri community yetu issue kubwa tulionayo hivi sasa ni who speaks for the Muslims. Nani ndio anazungumza on behalf of the Muslims? Tuko na SUPKEM, lakini sote tunajua shida zilizoko SUPKEM. So jukumu hilo linaangukia council kama hii, Kenya Fatwa Council, na Chief Kadhi na viongozi wote. Na shida tulizonazo ni nyingi. Tuko na social issues nyingi ambazo we are not addressing. 45% ya families za Kenya leo they are being led by single mothers. Na tukianza kujiuliza where is the problem, problem ni pale pale mama yetu Nafisa aliposema kuwa consultation na wanawake is missing. Wasichana wetu wanaolewa kwa hafla kubwa, one month later unasikia wameachana. Why? Kwa nini sisi hatujafanya kama Wakristo walivyofanya, wakaweka counseling kabla ya harusi, si baada ya talaka? Single mothers. Na mlosoma history ya America, wazungu walifanya kusudi to destroy the black family, wakawafanya wengi ni single mothers. Ndio sababu leo ukaona social problems zote zilizoko America, the number one leaders ni black Americans. In education they are behind, in social values they are behind, in economics they are behind. Na sisi Waislamu, na mimi mmoja wao, kila tukikutana tunakumbuka siku zetu za enzi tulizokuwa hawa na wale na wale. Tukumbuke ya zamani, lakini tuzingatie ya mbele. We have problems. Ukitizama education performance ya Waislamu pwani nzima, sisi ndio wa nyuma. Why? And why are we not addressing these issues? Tukitizama economic problems tulizonazo, sisi tulijaribu kwa uwezo wetu kuanzisha Islamic banking, lakini haitoshi. Lazima tuisukume, tuifanye sheria. Lazima tuanzishe mambo ya Islamic finance in other ways ambazo mpaka sasa hatujaweza, na it requires effort. Tukitizama mambo ya politics pia tumegawanyika. Mkweli kuna wengine wako Azimio, wengine wako kwenye Kenya Kwanza, lakini ikifika mambo ya dini yetu lazima tushikane, tuwe na common stand. Hatuna common stand mpaka leo. So it is time kwa sisi tushikane pamoja, and we should not focus on the issues that divide us. Tukikaa tukifikiria problem zetu tulizonazo za social, za political, za economic, hatuna solutions. Lakini ikifika mambo ya Eid itakuwa leo, itakuwa kesho, kila mtu ana opinion.
And here has become a big issue mpaka sasa sisi tumekuwa laughing stock ya Kenya nzima. You people can't even decide which is your holiday. Mimi kama nilivyoanza kusema, I'm not a scholar. Lakini kuna buku moja nilisoma la Muhammad Asad yaitwa The State in Islam. Na introduction ya lile buku akaquote, akasema yeye ni hadith, lakini mimi sijui ni correct au si correct. Yasema al-ikhtilaf baina al-ulama rahmatullah alaykum, the differences of opinion amongst your scholars is a sign of God's grace upon you. Sasa kama mwingine ataka kuswali Ijumaa leo, sorry, kuswali Eid leo, mwingine ataka kuswali kesho. Yeye kila mtu ana position yake, ana sababu zake, ana logic yake. Tukubaliane tu disagree. Wewe unataka kuswali leo, swali leo. Wewe unataka kuswali kesho, swali kesho. As far as I'm concerned, kuna Eid mbili. Alhamdulillah. It is time we unite. Na nikitizama hapa kwenye hii mujtama iliyoko hapa leo, majority ni wazee kama mimi. Where are the youth? Vijana wetu wako wapi? It is the youth that we need to bring into leadership. Hasa mimi naona kuna viongozi wa wanasiasa hapa, kuna viongozi wa dini. Tuanze kutafuta program ambaye tutaanza kuhusisha vijana wetu, tuanze kuwaleta into leadership in our community. Ni muhimu kwetu, otherwise maisha yetu sisi itakuwa mikutano yetu tukikutana ni mazungumzo yanamalizika hapa, and the energy ambaye the youth bring is missing. Kumalizia, Maalim Nafisa amesema kitu muhimu sana, na mimi nataka kusupport si 100%, 200%, kwa sababu it is time tulete wanawake zetu pia kwenye decision making process yetu. So mimi nataka kuwashukuru sana kwa kuorganize hafla. Chief Kadhi, nataka kucongratulate. Tutasimama na wewe, tutafanya kazi na wewe kwa hali na mali. Sisi kama viongozi wa kisiasa, ukituhitajia tuko tayari. And in exchange, twataraji kuwa wewe utakuwa kwenye mstari wa mbele kuongoza Waislamu wetu sote kwa pamoja. Asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shukran wa jazakumullah khair habibna alghali, ahlan wa sahlan.
Na
Utaka kuongeza kitu?
nafikiri nilikuwa nimwalike Mheshimiwa Senator Muhammad Faki, rafiki yangu na ndugu yangu.
Sawa, bilbaraka wal afia.
Shukran.
Falyatafadhal mashkuran maajura, dakika 5 seneta. Barakallahu fik. Jambo moja linapendeza na siasa leo, mashallah, wanadhibiti wakati. Mungu ajaze kula la kheri, awazidishie hikma na uongozi.
Shukran Ustadh Rashid, shukran ndugu yangu Mheshimiwa Suleiman Shaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Mwenyekiti wetu wa Kenya Fatwa Council Habib Sheikh Badawi, Chief Kadhi wetu Sheikh Abdul Halim, gavana wetu Abdul Samad Sheikh Nasir, Chief Kadhi waliostaafu Sheikh Hamad na Sheikh Muhdhar, wazee wangu, tukiheshimu itifaki yangu mimi pia itakuwa machache sana. Kwanza ni kumpa pongezi Sheikh Abdul Halim katika kuchaguliwa kwake kama Chief Kadhi wa nchi yetu ya Kenya. Sheikh Abdul Halim tulifanya naye kazi kotini hapa Mombasa, Kwale, baadaye akapelekwa uhamisho mpaka Isiolo, na kwa hakika katika kazi zake za kadhi ni kadhi ambaye amebobea katika kazi hii na ana fikra, hata hukumu zake ukizisoma kuna element ya intellectualism.
ambayo inaonyesha kwamba ni mtu yasoma sana wakati anapoandika hukumu kulingana na zile maelezo ambayo yameelezwa katika kesi ile. Kwa hivyo katika wote ambao walikuwa wameomba nafasi hii, nafikiri yeye ndiye alikuwa best qualified kuweza kufanya kazi hii, na Mwenyezi Mungu akamtilia taufiki, na sisi kama viongozi tutamsaidia kwa hali na mali kuhakikisha kwamba uongozi wake unaleta natija kwa jamii ya Waislamu na East Africa na ulimwengu kwa jumla. Jambo la pili ni kwamba ndugu yangu Sheikh Suleiman Shahbal amezungumzia matatizo ya Waislamu, na ni kweli tuna mambo mengi ambayo yanatukera. Jambo moja ambalo tumeweza kulipa mgongo hivi sasa ni masuala ya wakfu. Tukiangalia bunge mwaka uliokwisha, na nikizungumzia bunge ni bunge la kitaifa, lilipitisha sheria ya kubadilisha ile sheria ya Waqf Commissioners. Na kama tunavyojua mali nyingi za wakfu ziko katika ukanda wa pwani. Kule kwengine wengi wana wakfu zao, lakini za kibinafsi, trust za kibinafsi, ambapo mtu kama mzazi ameanzisha trust yake akajiweka yeye kama trustee, watoto wake na hali kadhalika. Lakini zile nyingi ambazo zinasimamiwa na Waqf Commissioners ziko katika ukanda wa pwani, na sasa imefunguliwa ni kwamba makamishna wanaweza kutoka sehemu yoyote ya nchi. Sasa tufikirie kamishna kwa mfano atoka Kisumu anakuja kwenye mkutano wa wakfu katika Mombasa, na wakfu zile inatakana pia ndio zisimamie matumizi ama gharama za tikiti yake ya ndege, labda masurufu ya kutumia hapa kwenda na kurudi. Wakati wakfu zile tunalipa mishahara labda shilingi 8,000, 10,000, na kwa pamoja utatoa labda karibu 100,000, 200,000 kugharamia safari ya mtu mmoja kutoka kule alikotoka kuja hapa kwa mkutano wa wakfu. Kwa hivyo hili ni swala ambalo lazima tuliangalie, na nafikiri katika Kenya Fatwa Council tuna maulama, tuna wazee, kuna watu ambao wamefanya katika Waqf Commissioners ambao wana tajriba ya kutuweza kutoa mwongozo, na sisi kama viongozi tuweze kusaidia kuufikisha kwa serikali na pia kuufikisha kwa wananchi kwa njia ambayo italeta uwiano kwa swala hili, kwa sababu ni swala ambalo tukiliacha mali nyingi zitaweza kupotea. Hivi sasa kuna mali zaidi ya bilioni 3, Kenya shillings 3 billion, ambazo zimerejeshwa kwa serikali kwa sababu hakuna wale ambao wanapatikana kumiliki mali zile. Tukiangalia kuna sheria katika nchi yaitwa assets, unclaimed assets, shukran, unclaimed assets, zile mali ambazo watu wake hawapatikani zinachukuliwa zinarejeshwa kwa serikali, na serikali wanatumia vile ambavyo wanataka kutumia. Kwa hivyo hili ni swala ambalo liko hadhiri kwetu sisi, ni lazima tuliingilie na tuhakikishe kwamba tumeweza kupata mwafaka wa swala hili. Mwisho pia nakubaliana na Mama Nafisa kwamba ipo haja ya ofisi ya Chief Kadhi kuwa na wasaidizi, na nafikiri ofisi yake inampa fursa ya kupata wasaidizi kwa sababu yeye katika mfumo wa mahakama nafikiri uko sawa na jaji wa High Court, na jaji wa High Court ana researchers ambao wanamsaidia katika kufanya utafiti wake, na kama hiyo itakuwa ni shida, pia ataweza kutumia nguvu za kisiasa kuhakikisha kwamba ofisi ile inapata ile hadhi ambayo inataka na kupata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nachukua fursa hii nafikiri nimwalike gavana wetu Sharif Abdulswamad Shariff Nassir Al-Habib.
Gavana alikuwa anataka kumweka baadaye, lakini akasema kwa heshima na taadhima ya siku kama hii angependa azungumze mwanzo, alafu aketi asikize mashehe wakizungumza. Kwa hivyo kwa hilo gavana, Mwenyezi Mungu akuzidishie kula la kheri, akuzidishie hekima na uongozi wa busara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa na Seneta wangu tukakubaliana kwa spichi zetu leo zote ziwe Kiarabu. Kisha akanong'enezea akaniambia, Suleiman Shahbal itabidi sasa aitishe watu waanze kumuelezea tuzungumza nini. Kwa hivyo niweni radhi ya kwa nitazungumza kwa lugha ya Kiswahili. Kwanza ni heshima kubwa ambayo nimepatiwa kuweza kuzungumza. Ni akhlaq, si kila siku tuweza kuzungumza na wazee wetu, mashehe zetu, watu ambao kwamba wametufunza, watu ambao kwamba walotulea. Na wallahi leo ni siku ambayo kwamba ni ya furaha, furaha, na Mungu atujalie tuwe hivi hivi, ya kwa tumeweza kuwa pamoja, kando na kutambua, lakini kumpa mori Chief Kadhi wetu mpya Sheikh Abdul Alim na kumpatia uhakikisho ya kuwa sote tuko nyuma yake. Langu ni nasaha, na si nasaha ila ni nasaha kwangu mimi pia mimi mwenyewe. Siku zote chombo huzama kwa maji ya nje. Tukiwa tutakubali kuweza kuwa na hali ya msukosuko, tutakuwa ni wenye kulizama chombo chetu sisi wenyewe, na hamna kokote ila chombo kile kitakuwa ni chenye kuteleza na kenye kupiga mawimbi na ambapo kwamba kitapiga mashaza, ikiwa kutakuwa na mahodha ni wengi. Nahodha anaweza kuwa na wale ambao walobebea katika masuala ya uendeshaji, lakini nahodha siku zote atakuwa ni mmoja. Na nasaha anapeana kwa sababu twajijua udhaifu wetu, yale ambayo ni tofauti zetu ni machache mno, yale ambayo yanatugusa sote ni mingi zaidi. Nataka kuelezea mifano, pengine yatakuwa ni yenye kufanya malaika yaweze kusisimka, lakini tusipoyazungumza sisi tutakuwa tumejidhulumu sisi wenyewe. Angalieni leo, mimi Mwenyezi Mungu alinijalia nikawa trustee katika rehabilitation center. Mungu alinijalia leo ninakuwa gavana, twaweka rehabilitation center mbili, moja ya wanawake, moja ya wanaume. Idadi kubwa ya watoto wenye kutumia madawa ya kulevya watoto wa Kiislamu. Sehemu ambazo matatizo ya madawa ya kulevya yako zaidi ndio sehemu ambapo kwamba misikiti ni mingi zaidi. Angalieni idadi ya watoto wa kike vile wamewachwa na watoto ni sisi. Angalieni jinsi ambavyo kwamba watoto wanawachwa bila ya kutizamwa, bila ya kuangaliwa. Hivi majuzi tumeanzisha motivational program na waziri yuko hapa, ili kuweza kuzungumza na hawa watoto tangu wakiwa katika mashule. Lao tungechukua moyo ule ule, ari ile ile, hamasa zile zile, kuweza kuangalia yale ambayo ni matatizo yetu sote sisi kama jamii, sote, licha ya madhehebu yoyote unaotaka kufuata wewe, lakini haya ni mambo ambayo yanatugusa sote. Ndani ya ukumbi huu hii leo Na hakika nikazungumza, wewe mwenyewe yoyote anayenisikiza ndani ya ukumbi huu atajua mtu ambaye kwamba amewachwa, mtoto anatahirika, anajua mtu ambaye kwamba familia yake wanaumia kwa sababu ya masala ya madawa ya kulevya. Mungu atujalie huu umoja uwe ni umoja ambao kwamba utakuwa ni wenye kuendeleza hii jamii. Na tuko wazi, ofisi ya Chief Kadhi na kupatia uhakikisho ya kwa kama serikali ya kaunti tuko tayari, kama kuna pahali popote Fatwa Council sisi tuko tayari tuweze kusaidiana katika majambo kama haya inshallah. Na Mungu atujalie huu umoja wetu uwe ni umoja ambao utaweza kuleta yale mabadiliko bora yanayohitajika katika mujtama wetu. Na mwishowe, nasaha kwa Sheikh Abdul Halim. Waswahili wana msemo, wanasema kwa uongozi ni jala taka, kila mmoja huja akabwaga. Tena hususan katika wakati huu wa mitandao ya kijamii, wale makadhi waliopita mbele yako pengine hawakunong'onezea, lakini wanayajua. Siku utatoa uamuzi, yale matusi ambayo kwamba baadhi ya wengine wenye kuyatoa, dhambi yake ni zaidi. Tena hasa sasa hivi katika wakati ambao kwamba tuko katika an internet era, a social media era, kila mmoja Sheikh Google. Hatuwezi sote kuwa nahodha. Na mimi nasihi na nataka kutoa wito, tumpeni nafasi Sheikh Abdul Halim atuongoze ili nje maji yasiingie kutikisa mashua yetu inshallah. Kwa hayo mingi, shukran sana. Na leo najua umesema kwa wanasiasa wanazungumza kwa adabu. Leo mimi hapa nataka kuelezea tu pengine yale nilozungumza kwa niaba ya nyadhifa mlonipa ya kuwa ni gavana, Mungu ajalie yawe ya kuwa ni 10% peke yake, 90% yawe ya kuwa mimi ni Abdulswamad Shariff Nassir nilozaliwa Muislamu na niko hapa nikawa na uwezo wa kutoa sauti yangu mbele ya watu wote. Kwa hivyo shukran wa billahi tawfik, na nakutakia kila la kheri inshallah, na you have our utmost support. Na kwa Sheikh Mwenye Baba, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, atujalie na sisi inshallah. Pengine mikoba mingine hatutofika, lakini yale mengine pia tuweze kufika inshallah. Shukran wa billahi tawfik.
Shukran Amir al-Mantiqa السيد عبد الصمد شريف ناصر، ما شاء الله جزاه الله خير خير الجزاء. Wallahi wanasiasa wetu Mwenyezi Mungu awabariki, na wote ambao kwamba ni muhimu wameitikia mwito wetu, na kuja kwao ni thibitisho tosha la hima yao na support yao kwa Maulana Chief Kadhi. Maulana Chief Kadhi, umemsikia gavana wetu, umemsikia seneta wetu na umemsikia MP wetu wa East Africa, na wote wako tayari kufanya kazi na wewe. Nafikiri jambo moja ambalo kwamba umepata taufik nalo ni kuwa haijawahi kutokeapo awali na zamani Chief Kadhi akapokewa na heshima na taadhima kama hii, akafanyiwa tamasha kama hili. Hii ni kwa mara ya kwanza. Mwenyezi Mungu awabariki wale wote ambao kwamba wamefanya siku hii ikaweza kusimama kama vile ilivyo, wakiongozwa na Alhaji Ayub Abdulsattar na timu yake yote na familia yake yote. Mikutano mingi imefanyika ili hili la leo liweze kutimu. Mutaliona ni la kutoka alasiri mpaka baada ya magharibi, lakini ni jambo ambalo kwamba subhanallah lapangwa Mwezi mzima na subhana rabbil izza. Sasa tuweze kuwaza na kuzingatia sisi kama Waislamu, bali tunataka kuondosha la madawa ya kulevya, tunataka kusimamia wanawake wetu wakiachwa wasitairike, talaka zitazidi, tutafanya vipi? Ikiwa jambo kama hili kulisimamisha chukua mwezi na tukae burudani tukipiga mabasbusa na nini na kahawa, tasawar vipi kuondosha janga la madawa ya kulevya? Litaondoka vipi kama sisi takoko tutatengana? Litaondoka vipi kama sisi bado tutasimama juu ya mimbar tukitukanana tukirudiana? Yamfaidisha nani? Wallah, yamfaidisha nani? Nendeni Lighthouse mkaangalie saa hizi namna watu wanavyojisaga, alafu sisi tuko juu ya mamimbar turudiana tu kwa faida ya nani? Wallahi hii Maulana Sheikh Kadhi, jukumu lako. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa tawfiq, na wewe sasa ndo utaamua tutaendelea sisi kutukanana juu ya mamimbar, ama wewe utaamua uchukue zimama al-amr, uchukue uongozi utupeleke mbele, bighadha an-nadhar liikhtilafina, bighadha an-nadhar li al-mashakil alli indana. Wewe utushike mkono sote, ambaye apenda na hapendi umwambie wewe tusonge mbele, kwa sababu wewe ndo serikali ya kutambua. Na Kemfat ikiongozwa na chairman Al-Habiba Said Al-Badawi yuko tayari na ndio maana imesimamia jambo kama hili. Kwa hivyo ni fursa kwako, tunajua kweli man wala al-qadha faqad dhubiha min ghairi sikin, yasemekana yule ambaye kwamba amepawa uongozi wa ukadhi amechinjwa bila ya kisu, ndivyo inavyosema kwenye vitabu vyetu. Lakini sisi tuna hakika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukosea, na yeye kupawa amekuwa ni ahlan lihadha almansib, na ana tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ana support yetu sisi sote ambao kwamba tuko hapa na wale ambao kwamba hawapo. Kwa hivyo usione haya kutuongoza, usione haya kutuamrisha, usione haya kutukataza, kwa sababu subhanallahi alazim, yawm alqiyama Maulana alqadhi, na heshima yote tunakupa, fa anta mas'ul. Kwa hivyo ukituonea sisi haya utamwonea, je, utafanya nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yawma taqumu maqam wa laysa bainaka wa bainahu jalla fi ula almutakallim ama almufassir. Barakallahu fik. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha mashekhe wetu ambao kwamba wametoka mbali, na nitapeleka microphone pale ambapo kwamba wapo, wamkue tu waje hapa watu wamkue. Wa kwanza ni mwakilishi wa mufti wa Tanzania, falyatafadhal mashkuran maajura, atuamkue watu wa Mombasa, utupe salamu kutoka Dar es Salaam ama ni Tanga za mufti, alafu nimpishe na mwenzako pia wamkue Waislamu wenzako. Yusuf ametuambia innamal mu'minuna ikhwa, mbora sisi sote ni ndugu na mbora wetu ni yule atqana. Naam, Sheikh, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu, kama walivyotangulia watangulizi wangu, mimi kikubwa zaidi ni kwamba nitatoa salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye ni mufti wangu na mufti wetu, maana wote ni mamufti wetu hawa, lakini mimi nitatoa salamu za mufti wa Tanzania ambaye leo ilikuwa yeye mwenyewe ahudhurie, lakini kama mliosikia katika vyombo vya habari kwamba amefiwa na mtoto wake mwenyewe na baadhi ya viongozi tulikuwa nao katika mazishi. Kwa hivyo ilikuwa afike, lakini sasa kwa udhuru huo na mwingineo ameshindwa kufika. Akasema kama kawaida ulivyoniwakilisha wakati ule mkutano wa mwezi, basi niwakilishe katika kikao hiki cha leo cha kuweza kufanya sherehe hii kwa mheshimiwa kadhi wetu ambaye leo hii tunamsimika rasmi, inshallah Mwenyezi Mungu amwezeshe. Kwa hiyo mufti anasema yeye yuko pamoja nasi katika jambo hili, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Kwa hiyo kuniona kwangu nyinyi wenzetu au wenzangu kufika kwangu, basi mumuone Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, tuko pamoja naye, na inshallah Mwenyezi Mungu ambariki Chief Kadhi wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran Sheikh Juma Ali Luwachu akimwakilisha mufti wetu wa Tanzania.
Na hii nafikiri yathibitisha na kuonesha ushirikiano wetu sisi na jumuiya ya East Africa. Na sasa ningependa kumwalika Sheikh Khamis bin Hamid ambaye kwamba anamwakilisha Mufti wa Zanzibar. Falyatafadhal mashkuran maajura, amkue ndugu zake wa Afrika Mashariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Nitoe salamu kwa Mufti Sheikh Saleh Omar Kaabi, ameniwakilisha mimi kwa sababu ya dharura zilizokuwa zimefika, na tumuone kama yuko pamoja na sisi. Wakati huo huo nimewakilishwa na Chief Kadhi wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali, lakini kuna barua mbili wamenipa zina hayo yalosemwa kumkabidhi Chief Kadhi, na barua ya Mufti na barua ya Sheikh Kadhi ni Kadhi, lakini bahati mbaya nimeziacha nilipofikia. Kwa hivyo nitamkabidhi Sheikh Faisal, zitawafikeni kwa Chief Kadhi pamoja na Mufti mkuu, Mufti wa hapa Kenya. Wamenipa salamu nitoe, na Zanzibar na Kenya wa Mombasa kwa jumla takriban nchi moja toka mababu na mababu, na wapo waliosoma Zanzibar na wapo waliokuja wakafanya kazi Zanzibar. Kwa hivyo mnakaribishwa Zanzibar inshallah, tuko pamoja. Mimi naitwa Khamis Abdul Hamid Khamis, mjumbe wa Baraza la Maulamaa katika ofisi ya Mufti Mkuu, lakini pia nilikuwa katibu mtendaji wakfu na mali ya amana. Imetajwa wakfu na mali ya amana, ipo haja kuzingatia. Toka 2001 mpaka 2006 nilikuwa ni Amin al-Am lil Awqaf fi Zanzibar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والآن أرحب شيخ محمود عبد البري رئيس مجلس علماء صوماليا، فليتفضل مشكورا معجورا ليسلم على الحاضرين. بارك الله فيك شيخنا، أهلا وسهلا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحيي جميع الحاضرين وعلى رأسهم حاكم المنطقة وسيدي الحبيب رئيس مجلس الإفتاء الكيني وقاضي القضاة وقاضي القضاة المتقدمين وجميع الحاضرين، كلا بمنصبه ومرتبته الذي هو فيها جالس. نقول لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية والإكرام، أعتقد أنا الوحيد الذي يتكلم باللغة قد لا يفهمه الحاضرون جميعا، ولا أحسن أنا أيضا أن أترجم باللغة المحلية، استسمحكم بذلك. فلهذا يجب علي أن أختصر الكلام جدا، والقصد هو التهنئة لهذا المنصب العالي، منصب قاضي القضاة الذي هو مطلب ديني ودنيوي في الإسلام، كان عليه الأنبياء كلهم، وحكم كل نبي في بين الناس، بين مسلمهم وكافرهم على سواء. الله تعالى يقول لداود: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. ويقول لنبينا عليه الصلاة والسلام: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. إذن الحكم بين الناس عموما يحتاجه جميع البشر، فعلى قاضي القضاة الجديد إن شاء الله أن يسلك مسلك من كان قبله من القضاة الفاضلين الأكرمين، وعلى من حضر وهو يستعين بقضاة وقته وزمانه. وأمير المنطقة ما شاء الله فيه سيما الخير والبركة، ورئيس مجلس الإفتاء السيد أحمد البدوي أيضا نعم العون لهذا المنصب الجديد. فنقول له إن شاء الله الله يعينك على ما ولدت من أمر الدين، من أمر الإسلام، من الأمر الذي يحتاجه العام والخاص.
يحتاجه الصغير والكبير. لما فتح صلى الله عليه وسلم مكة المكرمة طلب المفتاح من سادنها عثمان بن أبي طلحة فامتنع، فأخذ عنه قهرا. فبعد أن دخل صلى الله عليه وسلم مكة المشرفة الكعبة أراد أن يناوله أحد ممن يستاهل المفتاح، فأنزل الله عليه تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. فما كان من الرجل إلا أن سلمه النبي صلى الله عليه وسلم المفتاح بيده وأعاده إليه، فتعجب الرجل: أخذ مني قهرا ثم أعيد إلي، كيف هذا؟ قال: أنزل الله فيك قرآنا يتلى، وتلا عليه الآخر آية قال: إن هذا الدين هو الدين الحق. فأسلم الرجل حبا لهذا الدين الحق. فعلى الناس جميعا إن شاء الله أن يتعاملوا بالعدل والإحسان حتى يرغب الناس كلهم في دين الله ويدخلون في الإسلام أفواجا. والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير.
Shukran Sheikhna. Sheikh amempongeza Maulana Chief Kadhi kwa hichi cheo, amwambia hichi cheo ni cha dunia na kesho akhera. Kuna masuhulia mbele ya Waislamu hapa duniani na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amemwambia afate nyayo za wenzake ambao kwamba waliopita, na asema awe ni mwadilifu kwa yale yote ambayo kwamba atakayoyafanya. Asema gavana ameona kwenye uso wako ishara za kheri, kwa hivyo kheri hii biidhnillahi karim, Mwenyezi Mungu akujalie uweze kuongoza watu wako vizuri. Na amempongeza pia chairman wa Kempat Mufti Al-Habib Ahmad Ahmad Badawi, na ampongeza aendelee na kazi nzuri hii ya kuwaleta watu pamoja, na akatoa mfano wa uadilifu ambao kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam ilipotokea kisa cha Fathi Maka, ikabidi zile funguo za Kaaba zitafutwe na ile familia ambayo kwamba imekuwa imeweka funguo zile, akakataa yule bwana kuzipeana, basi akalazimishwa, akapokonywa, akazipeana. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kufungua Kaaba akawa hajui afanye nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya za Qur'ani kuwa zile funguo zirudishwe kwa wale wale ahla ambao kwamba walikuwa nao. Ilipofanywa vile, yule bwana akastaajabu, akasema ama kwa hakika hii ni dini ya uadilifu na iko sawa, akawa ni mwenye kusilimu. Ahlan wa sahlan. Na sasa namkaribisha Sheikh Abdul Nasir Hassan Abdi ambaye kwamba ni udhi katika majlis yaitwa Majlis Al-Islami li Ethiopia biidhnillahi al-Karim. Falyatafadhal mashkuran ma'jura liyusallim ala al-hadirin. Ahlan wa sahlan, ma sha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله على جميع نعم الله، حمدا وشكرا يليقان بجلال الله وجمال الله وكمال الله وكبرياء الله وعظمة الله وقدرة الله وسلطان الله، دائمين بدوام الله باقيين ببقاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، خير من بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه. أحباب رسول الله، هذه الوجوه المنورة علماؤنا وأهل بيت رسول الله ومشايخ هذه البلاد الأجلاء، نسلم عليكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا عاينتكم زالت همومي، وإن غبتم دنت مني الحمام، لغير جمالكم نظري حرام، وغير كلامكم عندي كلام. أيها الأحباب المباركون، أسيادنا ومشايخنا، لا يسعنا أن نتكلم كلاما كثيرا إلا أن ننقل لكم تهاني وتبريكات علماء الحبشة عامة، وخصوصا أتكلم بلسان مفتي العام لإقليم الصومال في الحبشة الشيخ عبد الفتاح عبد الله علي، المحدث الكبير العالم الكبير ومفتي هذه الديار. وكذلك أتكلم أنقل لكم تحيات وتبريكات رئيس المجلس الأعلى الإسلامي في إقليم الصومال في الحبشة، وكذلك رئيس المحاكم الشرعية الشيخ أحمد هادي، ورئيس المجلس الأعلى الإسلامي الشيخ أحمد، وكذلك معي الآن في هذه القاعة رئيس مجلس الأعلى الإسلامي السابق في منطقة أوروميا الكبيرة الشيخ أحمد ذاكر ابن العالم المحدث الكبير الشيخ محمد صالح. وكذلك أنقل لكم تهاني وتبريكات رئيس المحاكم الشرعية العامة في دولة إثيوبيا الفدرالية وشيخ مبارك محمد أول في أديس أبابا. ونقول لكم جميعا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني.
Shukran, shukran wa jazakumullahu khair. Mashallah, tahnia ametoa pongezi nyingi. Itabidi jamaa mjifunze Kiarabu, maana tukifanya translation hapa hatutamaliza leo. Kwa hivyo yule ambaye hajui, madarasa zipo. Kama wewe ni mke, Ustadha Nafisa Al-Khitami yuko Jamalalain, kama yuko Malindi, Ustadh Faisal Hamudi yuko, kama wewe ni wa Mombasa, mashallah Ustadh Muhammad Bute namuona pale na wengine wengi, alhamdulillah. Kwa hivyo hakuna una udhur. Naam, na atuambia gavana Sheikh Google pia yuko. Na sasa ningemkaribisha Qadhi al-Qudha as-sabiq wa naib mufti wa Kenya na ni vice chairman wa KIMFAD Sheikh Hamad Muhammad Kasim Al-Mazrui, falyatafadhal mashkuran maajura, atuzungumzie kidogo kabla ya salat al-maghrib biidhnillahi al-karim. Msitie wasiwasi, maghrib ni hapa hapa, nitawapa maelezo baada ya Sheikh Hamad kuzungumza. Na Sheikh Hamad, dakika moja tu ukiwa umesimama hapo hapo, ningependa kutambua uwepo wa Ustadh Hussein Athman Maalim. Asimame tafadhali. Ustadh Hussein Athman Maalim, simama ustadh. كيف حالك؟ خير، تمام. Ustadh, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekusimamisha kwa munasaba. Kwanza tunataka tukukushukuru na Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, kwa sababu chema kupawa pete. Ustadh nimemsimamisha kwa sababu ndiye babake Maulana Qadhi al-Qudha Abdul Halim, Sheikh Abdul Halim, babake huyo hapo. Hebu elekea wakuone ustadh, kijana chake chema bana. Ukisikia waladu salih ndio hivyo. Ukisikia baba amechukua jukumu la mwanaye, mambo kama haya. Sasa huyu ni waladu salih yad'ula akiwa hai. Neema ni kama hizi. Mababa tuchukueni mfano kwa mzee kama huyu. Yule ni mwanawe, amemwacha akiwa mdogo, kama Sheikh Faisal alivyotueleza, akaenda akasoma. Angalia sasa, alhamdulillah, achukua zimamu al-amri ya mambo yetu sisi sote. Sheikhana, ustadhana, barakallahu fik khairan, na Mwenyezi Mungu akujaze khairan jaza kwa kazi kubwa uliyoifanya kutupa kijana chako kama hichi na wewe kutuachia. Shukran, jazakumullahu khair. Sheikh Hamad, tafadhal mashkuran maajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nilikuwa nimeambiwa nizungumze Kiingereza, lakini nikamwona mzee mmoja hapa amenitolea jito la ukali, na niliwahi kumwona katika social media, aliwahi kualikwa katika mkutano kwa kazungumza Kiingereza, akasema kunani zizungu hizo, sisi sote hapa tunafahamu Kiswahili, watu wakazungumza Kiingereza. Kwa hivyo nimebadilisha hotuba yangu kutoka Kiingereza nimefanya Kiswahili, sababu naona sote hapa sisi tunafahamu Kiswahili na Kiingereza. Okay, pengine kitarekodiwa, pengine kitatoka kwenye social media na kadhalika, lakini muhimu zaidi ni sisi tuweze kufahamiana tukiwa pamoja hapa. Leo ni siku hakika ya furaha kwetu sote, kwa kuwa tumepata fursa ya kumpongeza na vile vile kumbariki, kumwombea baraka na kumwombea Mwenyezi Mungu kiongozi wetu huyu ambaye alichaguliwa, Sheikh Abdul Halim Hussein Uthman.
Ni mtu ambaye namjua sana, ni mtu ambaye amefanya kazi, tumefanya kazi pamoja, na alhamdulillah niliona kazi yake nilipokuwa mimi ni mkubwa kikazi, lakini sikuwa mkubwa hakika kielimu, sababu elimu alionayo pengine mimi sifikii, kusema la kweli. Kwa hivyo nikaiona ile elimu yake kama vile alivyosema seneta wetu, ukisoma zile judgments zake na kadhalika utaziona hakika namna gani zina mwelekeo. Kwa hivyo ni furaha kubwa ya kuwa leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumpa pongezi na kwa ajili pia vile vile ya kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo pia ni siku ya kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu, kama vile alivyozungumza Maalim Nafisa, Allah yahfadha na Mwenyezi Mungu amzidishie elimu yake. Neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia ni nyingi sana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hakika lau kama mtazia hisabu neema za Mwenyezi Mungu moja moja hamwezi kuzihesabu, ni nyingi sana. Lakini neema kubwa kabisa ni neema ya imani, ile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sote sisi ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni wenye kukubali na wenye kukubali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutawala, yeye ndiye mwenye hukumu, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anaupeleka huu ulimwengu. Kwa hivyo haya ni neema kubwa sana, kwa sababu kuna wengineo ambao pengine hawayakubali haya na tunawasikitikia kwa kuwa wako katika hali kama hizo, lakini ni neema kubwa sana. Lakini kuna neema nyingine ambazo ikitokea minasaba kama hii, basi pia huzikumbuka neema kama hizo, kama neema hii ya kuwa tuna huu muasasa wa ukadhi ambao uko ndani ya serikali ya Kenya. Japokuwa Kenya ni nchi ambayo ina wasiokuwa Waislamu wengi zaidi kuliko Waislamu, lakini ikawa muasasa huu uko na unasimamiwa na serikali, na si sasa tu, ni jambo ambalo lilikuwako kutoka zamani za ukoloni, kama vile alivyotuambia Ustadh Said Ali Hassan, na ikawa machifu kadhi wanakuweko kutoka zamani hizo mpaka uhuru kapatikana, ikafanywa katiba ya kwanza, ikafanywa katiba ya pili, kukawa na msukosuko mkubwa sana kuhusiana na je, iweko Kadhi Court au isiweko katika constitution ya Kenya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa sisi Waislamu ushindi mkubwa kwa kuwa ikatiwa katiba katika katiba na ikawa mpaka leo ni jambo hili liko. Nataka kumkumbuka mtu mmoja ambaye amekuwa na dori kubwa sana katika kuifanisha zaidi mahakama ya kadhi, naye si mwingine bali ni mmoja katika Chief Justice wa Kiislamu ambaye anaitwa Dr. Willy Mutunga. Huyu ni bwana mmoja ambaye hakika alijitolea kweli kweli, sababu wakati mimi nilipokuwa rais wa Qudhaa, labda makadhi walikuwa idadi yao labda ni 17 hivi, lakini alipoingia yeye basi makadhi wakaongezeka idadi yao wakawa ni 57. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo alilisimamia yeye personally, yeye kibinafsi akaongeza idadi ya makadhi, na hili ni jambo ambalo tunajivunia kwa sababu tulikuwa Mombasa, pengine kesi zikiwa nyingi sana hazipati kusimamiwa kwa sababu kadhi ni mmoja, na kuna siku atakwenda livu, kuna siku atakuwa ni mgonjwa basi. Lakini kwa sababu ya kuongezeka idadi ya makadhi ikawa kuweza kuwekwa pengine hata mkadhi watatu Mombasa, jambo ambalo limesaidia sana katika kufanya zile kesi ziende haraka haraka. Na kuna miji ambayo ilikuwa hakuna makadhi, sasa kuna makadhi, na kuna sehemu ambazo alhamdulillah ilikuwa yani hata hawajui kadhi ni nani, lakini leo utakuta ya kuwa wana makadhi pia katika sehemu kama hizo. Vile vile ni jambo la kushukuriwa ya kuwa mishahara walikuwa wakipewa makadhi kabla sio ile mishahara ambayo wanapewa leo, yani mishahara ambayo kama unaambiwa pengine ni martaba ya judge.
Ambayo hili ni jambo ambalo alhamdulillah limemfanya kadhi awe na heshima zaidi katika mujtama, kwa sababu kila kadhi akiwa anatazamika vizuri, basi ndio kazi vile vile itakwenda vizuri kuliko yule kadhi ambaye analipwa pengine mshahara wa chini, akawa pengine itabidi atafute njia nyingine za kujinufaisha na nyingine za kujikimu kama mwanadamu katika hali ya maisha ambayo kila siku yanapanda gharama zake na kadhalika. Na alhamdulillah jambo hili kwa liko hapa Kenya, tushukuru na tuombe Mwenyezi Mungu alibakishe na azidi kuifanisha. Tunasikitika ya kuona kuna sehemu nyinginezo ambazo pengine Waislamu ni wengi kama Tanzania bara. Zanzibar alhamdulillah wao hawana tatizo, lakini tunajua Tanzania bara wana tatizo hili ya kuwa makadhi bado kule wako chini ya BAPATA, hawako chini ya serikali, na pengine hukumu zao na kadhalika haziitabiriwi, hazitiliwi mkazo na serikali na kusimamiwa na serikali kama vile inavyofanyika hapa na Zanzibar vile vile. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wao pia awawezeshe siku zijazo. Na Uganda pia hivyo hivyo, idadi ya Waislamu imeongezeka alhamdulillah, lakini bado wana tatizo hili ya kuwa serikali bado hawajazitambua mahakama za kadhi na kazi kubwa ambazo inafanya katika kusimamia haki za Waislamu, hasa katika haki za kindoa na mirathi. Kwa hivyo tukitaja hizi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyingine neema ambayo tumeipata ni kuundwa hii majlis ya Iftar katika Kenya. Hili ni jambo ambalo alhamdulillah limekuwa likitakikana liweko, kwa sababu kuna nchi nyingi ambazo wanazo, sisi tukawa hatuna hapa, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaliwezesha likaweko. Na baada ya kuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunashukuru vile vile kuwa na mtu kama Al-Habib Sayyid Ahmed Ahmed Badawi bin Habib Ahmed Ahmed Badawi, ambaye ni mjukuu wa Al-Habib Saleh Jamalullail, ambaye ndiye alianzisha msikiti na madrasa hii ya Riyadha, ambaye hakika ni nadra kupatikana mtu kama yeye, mtu ambaye anakubalika Sharq Afrika nzima na vile vile ulimwengu mzima ambao wana alaka na sisi, na utamkuta yeye kupatikana hakika si rahisi. Hata hii kupanga huu mkutano wa leo ilikuwa ni kuangalia ile ratiba yake kwa ajili ya kupatikana, lakini siku zote yeye yuko katika safari kutoka nchi hii na hii, anakwenda kushiriki katika mikutano mbalimbali ambayo anaalikwa na ambao watu wanataka kupata hikma yake na elimu yake. Na yeye kwa kuwa ni msimamizi wa chuo cha Riyadha ambayo imetoa wanafunzi wengi sana, wengi ambao wameenea hapa East Africa na sehemu nyinginezo za ulimwengu. Kwa hivyo hili limeipa Riyadha umashuhuri mkubwa, na kwa hivyo yeye kuwa ni mmoja katika ni mjukuu sasa peke yake aliyebakia katika nasabu ya Said Saleh Jamalullail, basi limesaidia sana kuipa pia umashuhuri hii Majlis al-Iftar. Na tuwaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpa umri, azidi kumpa siha na azidi kutujalia tunufaike na yeye katika kuikuza hii majlis, iwe inshallah itaweza kufanya kazi vilivyo. Tunataka tu kutanabahisha kuwa haikuundwa majlisi hii kupinga ofisi yoyote ile, ikiwa ni ofisi ya serikali au ofisi ya vyama vyovyote vile, bali katika katiba yetu sisi ni kushirikiana na vyama vyovyote vile vilivyoko katika Kenya vya Kiislamu, bali kushirikiana vile vile na serikali, kushirikiana na makadhi, na vile vile kumpa nafasi Chief Kadhi afanye kazi yake vilivyo, na zile facilities tulizonazo, ikiwa tuna vitu vyote vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tuwe navyo, kwa sababu ya kuwa watu wanahima na hii majlis, Basi viko chini ya amri yake katika kumtumikia yeye na kuifanya kazi yake iwe rahisi. Sisi tuna hima sana katika masala ya mwezi, sababu mwezi ni jambo ambalo linamhusu Muislamu sio tu katika Eid. Watu wanafikiri labda mwezi kwa Uislamu ni mambo ya Eid na Ramadhani tu na Eid al-Adha na Arafa. La, mwezi kwa Uislamu ni jambo ambalo la wahusu Waislamu mwaka mzima. Kuna wanawake wanamaliza ida zao, wataka kujua ida yake imalizika lini, itategemea masala ya mwezi. Kuna wanawake ambao wale hawaingii tena katika miezi, pengine ambao wameata talaka, wanataka kujua vile vile wanamaliza lini ida zao. Kuna masala ya ibadat za kufunga watu siku nyeupe, inategemea masala ya mwezi kuwa umeandama lini. Kuna mambo mengi sana ambayo yanahusika na masala ya mwezi. Kwa hivyo watu hawafahamu haya, huona ya kuwa ni masala ya kuwa tukae tungoje mpaka Shaaban, basi tuangalie sasa, hapo ndio tutatazama mwezi, na ndio utaona sasa wengine watatazama mwezi tarehe 28. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuwa wao wakiyafuata haya mambo ya mwezi kutoka mwanzo. Watu wafuate waangalie tarehe 28, siku ambayo pengine hata mwezi haujazaliwa, pengine yeye anasema mwezi kwa sababu kalenda imemuonesha yeye kuwa siku hiyo ni tarehe 29. Kwa hivyo masala muhimu sana, na sisi tunajitukulia jambo hili kwa hima kubwa. Afwan, na ndio maana iko mbali. Kwa hivyo nitafupisha inshallah. Tunataka kuwapa kisa kidogo ambacho kitaonyesha umuhimu wa haya mambo ya mwezi. Tarehe 28 ya mwezi huu, kwa mujibu wa hesabu yetu sisi hapa Kenya, mwezi wa Dhulhijja, kuna sahibi yangu yuko Holland ambaye huyu ni mtu ambaye namwitakidi na wengine pengine mtakuwa mnamjua, anaitwa Maalim Jilo. Alinipigia simu akaniambia ya kuwa mimi na watu watano hapa tumeona mwezi tarehe 28, mwezi haujazaliwa. Nikamwambia Maalim Jilo, una hakika umeona mwezi? Sema naam, nimeona mwezi, hata hivi hapa tunautizama. Nikaona ajabu sana, maana kwa sababu zetu tulizonazo mwezi hauwezi kuonekana tarehe 28, bali si tu tuna na sisi East Africa Moon Sighting ambao wao tuna hisabu ambazo tunashirikiana nao katika kujua mwezi unazaliwa lini, mwezi unazama lini, mwezi unatokeza lini. Zote hazilingani ya kuwa siku ile kuweza kuonekana mwezi. Hata Saudia walikuwa pia hawajatangaza ya kuwa mwezi umeonekana, bali siku ya pili yake ikawa siku ya 30 ya Dhulhijja kwa wao. Kwetu sisi kwa tarehe 29. Nikamwambia Maalim Jilo, hebu angalieni tena kesho mwezi. Siku ya pili akitizama mwezi hakuna. Akanipigia simu akaniambia, ujuaje kweli kumbe si mwezi ndio tuliona sisi? Lakini mtu mwaminifu, ni mtu ambaye mara nyingi mimi na yeye hushirikiana katika mambo haya ya mwezi. Hii ni jambo ambalo litaonyesha namna gani jambo hili ni delicate, jambo namna gani jambo hili lina umuhimu wa watu kushirikiana na kuangalia zile hisabu ambazo tunazo ambazo tusaidia katika jambo hili. Kwa hivyo tusione kwa ni jambo rahisi, ni jambo gumu, ni jambo zito na ni jambo ambalo likiwa katika mikono ya Rais Qudhat. Si masala ya kuwa mtu amepiga simu mwezi, maana nimeuona mimi, tangazia watu Idi, tangazia watu Ramadhani. La, ni jambo ambalo lazima kuwe na ushirikiano kamili na tuangalie ya kuwa je, sisi kweli tuko katika sawa. Jambo la kidini ni jambo la ibada na ni jambo ambalo twajitolea katika kumsaidia Chief Kadhi katika kushirikiana na yeye katika jambo hili inshallah. Mwenyezi Mungu atatujalia, atupe tawfik. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwajua Sheikh Hamad ni mwalimu wangu, kwa hivyo ilikuwa huwezi kumsimamisha ovyo ovyo, inabidi uwe na ziada kidogo. Sheikh Hamad mwalimu wangu mimi, alinifundisha very interesting combination physics and IRA, utashangaa, mashallah. Mungu amjaze kula la kheri. Kisha akawa boss wangu, akawa chairman wa Sheikh Khalifa BOM, alhamdulillah, na mpaka leo tuko pamoja. Mwenyezi Mungu amzidishe umri na hikma. Ikhwata alkiram, tumefika tumemaliza session yetu ya kwanza na tuta break hapa.
Ili tusimame tusali salat al-maghrib, kisha turudi tena hapa hapa. Kwa hivyo saa hizi biidhnillahi karim, hizi meza ambazo kwamba ziko naona tumeziba, tutokeni kwa mlango wa nyuma taratibu, polepoleni. Hizi meza zingine wazee, hizi cameraman mtawapisha wazee, kamera zisiwachege wazee wangu. Tutaswali hapa nyuma, kuna sehemu ya kuswali mbele ya holi wanaume, kuna vyoo vingine vimeandikwa gents na vingine vimeandikwa ladies.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.